Charles namba 62, ninaishi Kihesa, ni mhudumu wa Evangel ya Sauti ya Uponyaji, Iringa, mkimbizi kwa Nabii Mmasi, idara ya Jeshi la Mungu, ni mfanyabiashara, ni mama wa watoto wawili, tunaishi na watoto wangu kwenye nyumba ya kupanga. Kwa kuwa utumishi ni hali ya kukubaliana na kile unachotaka kuwa mtumishi kwacho, basi mimi nilikubaliana kumtumikia Mungu. Hivyo niliweza kuifanya kazi ya Mungu kwa kipindi chote cha mwaka pasipo kuzimia njiani. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi chote cha mwaka 2017 ambao ulikuwa ni mwaka wa amri ya Bwana Mungu, niliweza kuhudumu mjini na vijijini chini ya maongozi ya mtumishi wa Mungu Nabii Mmasi pamoja na wachungaji. Hapo ninaweza kukueleza kuwa maelfu ya watu walipokea uponyaji na haki zao kurejeshwa. Kwa kule nilikuwapa ufahamu kuwa haki ya mwenye haki hukaa naye mwenye haki daima, lakini pia nyuma ya ufahamu wao kuna miujiza. Hii ni misemo ya kishujaa na Nabii Mmasi. Ndugu mgeni rasmi, ninaweza kukueleza kuwa kuitumikia miungu ni hasara, lakini kumtumikia Mungu wa kweli ni kupata. Hivyo kwa kipindi chote cha mwaka sikupoteza, bali nilipata maradufu. Na miongoni mwa faida nilizozipata ni pamoja na kutokupungukiwa mavazi, vyakula na fedha. Niliweza kuishi bila kuugua kwa kipindi chote cha mwaka 2017 ambao ulikuwa ni mwaka wa amri ya Bwana Mungu. Kumbe maamuzi ni mbegu, asema Nabii Mmasi. Hivyo maamuzi yangu hayakuleta hasara kwa kule ambako niliishi kwa amani kwa kipindi chote cha mwaka. Hapa nimepata ufahamu kuwa maisha ya sasa ni matokeo ya maisha ya hapo awali, na maisha ya sasa ni mbegu ya maisha yajayo. Ndugu mgeni rasmi, vile ambavyo mtu anafahamu kwamba kila ijuaye kesho hufanya maandalizi, basi huyafanya maandalizi kwa kutokukosea, kwa maana akikosea leo ameiharibu kesho yake. Kwa kule kujua kuwa hakuna jambo lolote aweza kulifanya mwanadamu likamwokoa isipokuwa kumcha Mungu na kumtegemea yeye. Kumbe kupata na kujua ni haki ya kila mwenye mwili, asema Nabii Mmasi. Niliyekuwa nikizungumza nawe kwa muda wote huu naitwa Rachel Charles namba 62, ninaishi Kihesa. Ni mhudumu wa Evangel ya Sauti ya Uponyaji, Iringa, mkimbizi kwa Nabii Mmasi, idara ya Jeshi la Mungu. Ni mfanyabiashara, ni mama watoto wawili, tunaishi na